Naam, na sasa karibu kwenye chapa za leo tuweze kuangalia taarifa mbalimbali kwenye kurasa mbalimbali za magazeti.
Naam, na tupitie hizo kurasa za mbele tukianza na hili la Mwananchi kubwa simanzi. Mwanafunzi wa darasa la saba adaiwa kuuawa kikatili nyumbani siku moja kabla ya mtihani wa taifa, na walimu wa haha kutuliza wenzake kisaikolojia. 16 ndio umri wa Farida Makuya aliyeuawa Mtumba kule Dodoma.
Mwanafunzi huyo wa shule ya msingi Mtumba Dodoma ameuawa na inadaiwa kwamba ameuawa na watu wasiojulikana. Mama yake alikuwa ametoka kwenda kwenye shughuli zake, nakuta mtoto amepigwa na kwanza alipigiwa simu kaambia bwana, mtoto ana hali mbaya. Sasa wakati huo walikuwa wanamkimbiza hospitali, lakini alifariki akiwa njiani. Mpaka sasa hivi haijajulikana ni kwa nini ameuawa na ni kina nani hasa ambao wanahusika na mauaji hayo, lakini mwanafunzi ambaye alikuwa anatakiwa kufanya mitihani ya darasa la saba jana pamoja na leo.
Naam, ndoto zake zimekatishwa na zile ambazo pia pengine angeweza kutimiza.
Naam, naam.
Hilo ndilo kubwa, na kwa kina zaidi utapata katika chapa ya Mwananchi, lakini zipo taarifa nyingine ikiwemo mgonjwa azishtaki hospitali mbili na adai shilingi milioni 500. Ushahidi wa mdai umesikilizwa katika kesi ya madai ya fidia dhidi ya hospitali mbili za hapa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Huyu alikwenda kufanya vipimo katika hizo hospitali. Sasa baadaye ameenda India kufanya vipimo vingine vya ugonjwa ule ule akapata matokeo tofauti na yale ambayo aliyapata hapa.
ule ule ambao alipima hapa,
Sasa akaona hawa watu wamenisababishia hasara ama labda pengine wamemsababishia changamoto zingine za kiafya. Kwa hiyo ameshtaki na anadai fidia ya milioni 500. Sheria inatoa hiyo haki pia, kwa hiyo ametumia haki yake hiyo kuweza kufanya hivyo. Mahakama itaamua kama madai yake hayo yana msingi.
Naam, naam. Pamoja na hayo, wadau wataja dawa utulivu wa Zanzibar, mashamba yalivyofutwa Morogoro kupewa vijana. Bavicha ya mvaa Tulia kisa video, koti ya mpiga stop Mtemvu kesi ya mirathi.
Naam, kuhusiana na video hiyo imezua mjadala, video ambayo ilikuwa inamuonyesha spika wa bunge Dr. Tulia Ackson ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini akizungumza na vijana wa Chama cha Mapinduzi akiwa anawaambia bwana, ukiona mtu anamsema vibaya rais akawa anasema nyoka naye au kwa maana usimwache, mshughulikie. Sasa hakuwa anaeleza namna gani utamshughulikia. Akasema pia hata mimi mbunge ukiona mtu ananisema vibaya mshughulikie. Kuwa anaeleza anatakiwa ashughulikiwe namna gani. Sasa hilo limezua mjadala. Tumeona pia vijana wa chama hicho cha upinzani wakimvaa na kumekuwa pia na mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kauli yake hiyo.
Okay.
Hasa wengi wakihusianisha alichokisema na masuala ya demokrasia na uhuru wa kukosoa na vitu kama hivyo
na kujieleza pia, kila mmoja akiwa na haki ya kutoa maoni yake. Kutoka ukurasa huu wa Mwananchi tugeukie ukurasa mwingine tuweze kuona kilichoandikwa. Nipashe kubwa, PSSSF yalipa mafao bilioni 60 kila mwezi.
Waziri Ummy atinga mpakani kuhamasisha tahadhari kuhusiana na Ebola. Tumeiona hii pia kwenye taarifa zetu, lakini taarifa hiyo kubwa bwana ya PSSF kulipa mafao ni matumaini pia na ni habari njema kwa wazee wetu ambao wamestaafu kwenye sekta ya umma kuweza kupata stahiki zao. Kwa wengine wamekuwa wakidai pensheni kwa muda mrefu walikuwa hawajapata, pengine hii ni habari ya matumaini kwao. RPC anusurika kifo kwenye ajali ya gari. Huyu ni kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu, kamishna msaidizi Blasius Chatanda. Shaka atia neno uamuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Watu wawili washtakiwa tuhuma za kunyonga mtoto wa miaka 3. Mauaji ya watoto na kuchukua sheria mkononi kuua binadamu wenzao. Kwa ni taarifa ambazo zinazidi kuongezeka kwa hakika. Kazi kubwa ifanywe na jeshi la polisi na mamlaka nyingine zinazohusika kuweza sio tu kushughulika na uhalifu baada ya kuwa umetokea, hata kuwa na mbinu za kudhibiti uhalifu ambao unakwenda kutokea. Auawa kwa kuchomwa kisu akiporwa simu. Yani simu ni ya kwako, mtu anakupora na anakuua. Nahuzunisha kweli kweli, na hii imetokea Dar es Salaam. Haya, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Nipashe.
Baada ya Nipashe sasa tugeukie chapa ya Habari Leo. Benki ya Dunia yatoa mabilioni, ndio taarifa kubwa. Yatajenga daraja Jangwani kunusuru 300,000 mafuriko. Ni ahueni ambayo inatarajiwa kupatikana baada ya hilo kutendeka. Samia awapa matumaini darasa la saba leo, jana na leo ndio wakiwa wana taraji kukamilisha pia mitihani yao hiyo ya kitaifa na hatimaye sasa kuhitimu shule ya msingi. Tanzania yaita wageni na utalii waimarika. Mwanafunzi wa darasa la saba najisiwa na auawa. Ni taarifa nyingine ambayo utaipata hapo, lakini zipo nyingine pia.
Na mahakama yazuia uhamishaji nyumba ya kina Mtemvu. Tapata simulizi kuhusiana na kesi hiyo ambayo imekuwa ikirindima kwenye mahakama. Kiachana na Habari Leo, sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini. Uhuru yenyewe ina habari mbalimbali.
Sekta ya utalii ya paa ndio kubwa. Majaliwa asema imeingiza dola bilioni 1.3 kutoka milioni 714, na asema hadi ifikapo 2025 basi lengo la kuingiza dola bilioni 6.
Na hapa wanasema idadi ya watalii imeongezeka hadi kufikia 992,000. Na kumbuka tulikuwa kuna wakati tumeanza kufikisha watalii milioni 1 kwa mwaka, lakini ilivyoingia janga la Uviko 2020 hapo idadi ikashuka kweli kweli mpaka kufikia 600,000.
Na si tu Tanzania lakini duniani kwa ujumla.
Kabisa, tangu hapo tumekuwa sasa tukipiga hatua kidogo kidogo kufikia pale tulipokuwa tumefikia ama kuzidi. Na sasa tumeona sasa hivi kumekuwa na ongezeko la hadi 992,690 kwa mujibu wa taarifa za gazeti ya Nipashe.
DPP Zanzibar apishwa kukunjua makucha, Rais Samia aipa uhai PSSSF, mdhamini feki apigwa faini kotini, na rais azidi kuimarisha Tanzania kimataifa. Sasa tumalizie na Majira kutoka Uhuru. Naam, kubwa.
Naam, na katika hilo la utalii ni The Royal Tour yazidi kujibu. ACT yasema tutaisimamia serikali majimboni. Na bei ya mafuta mwezi Oktoba yakuna wengi wa Sudan kutua leo Dar es Salaam kuikabili Young Africans. Ni mechi ya kukata na shoka kati ya Al Hilal na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans. Nasema kwa kimombo wanasema Tanzania Giants meet Sudan Giants, ama tuseme vinara wa Tanzania wanakutana na vinara wa Sudan. Kwa hiyo patachimbika na mambo yatakuwa moto kweli kweli. Haya, mechi hiyo utaishuhudia kupitia Azam TV.
Naam, wakati unaendelea kufuatilia hivyo basi sasa tuangalie hali ya hewa ikoje.